Siku ya leo tutaendelea na neno letu tulipoishia kwa jana. Tusome Isaya sura 53 mstari wa 6. Isaya 53 mstari wa 6.
Tasoma. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilieleza kwa ufupi nafikiri ama kwa urefu juu ya mwana kondoo aliyepotea, kwamba mtu yoyote yule ambaye hajamwamini Yesu, mtu yoyote yule ambaye hajachukua hatua ya kuokoka, bado hajakubaliana na wokovu, huyu ni mwana kondoo au ni kondoo aliyepotea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani yangu ninatamani sana, natamani shauku yangu na kiu yangu kubwa kwa wewe ambaye umefika mahali hapa. Unapolisikia neno la Mungu, ninatamani ukalifanyie kazi. This is my desire and I'm praying. Ninaomba Mungu akusaidie. Naomba Mungu akusaidie. Neno hili lifanyike baraka kwenye maisha yako. Ufanye moyo wako mwepesi kupokea na kuliweka kwenye matendo neno la Mungu. Usipoteze muda kwa miaka iliyobaki ya wewe kuishi. Usipoteze muda kabisa. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie. Ipo gharama katika kupoteza muda. Ipo gharama kubwa sana. Una mwaka mmoja mpaka sasa hivi una miaka pengine 29, 25, 22, 30, 40, 50, 60 na kuendelea. Katika miaka yako yote hiyo ambayo umekuwa nayo, umekuwa mbinafsi kwa Mungu. Umejikonsida wewe, wala hujamkonsida aliyekuleta. Haleluya. Naposema umejikonsida wewe, namaanisha unajitazama wewe, unaangalia kula yako, unaangalia vaa yako, unaangalia maisha yako, lakini uangalii kile ambacho Mungu amekuleta ufanye duniani. Hajakuleta uvae, hajakuleta ule. Haleluya. Hivyo ni vitu vya ziada tu kwako. Yaani sio kwamba ndo amekuleta kwa ajili ya hivyo. Hajakuleta kwa ajili ya hivyo. Kuna vitu vya msingi ambavyo amekuleta, na hivyo ndivyo ambavyo anatamani uvifanye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia maumivu ndani ya moyo wangu kwamba unapiga injili alafu bado ukitoka watu wanaendelea na maisha yao. Mungu akusaidie tu, akusaidie. Ni maumivu ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu kwa ajili yako. Sijui ni nani, lakini I wish unapotoka hapa. Nilihudhuria gathering siku moja tu, na ndio maisha yangu yalibadilika kuanzia hapo. Siku moja tu.
Siku nimekanyaga kwenye gathering kama hii, maisha yangu yalibadilika kuanzia siku hiyo. Haleluya. Na nilifanya maamuzi ndani ya moyo wangu kwamba sitarudi nyuma tena. Na nilipoamua kumtafuta Bwana, Bwana alinionekania. Hakuniacha, alionekana. Sikuwa na chochote, sikuwa na lolote, lakini Mungu alinisaidia nikaweza kumtafuta hivyo hivyo, sina chochote, hivyo hivyo sina lolote. Niliendelea kumlilia Bwana, niliendelea kukaa magotini na Bwana. Hakuniacha, hakuniacha mpaka leo nimesimama mahali hapa, ni Bwana. Haleluya. Sijui ni nani Mungu anasema naye, lakini ninasikia uchungu ndani ya moyo wangu, au kuwepo, au kuwepo. This is the Holy Spirit speaking to somebody here. Sikuwa hivi. Huyu ni Roho Mtakatifu anazungumza na mtu. Asijui ni nani anayezungumza naye Shinyanga. Yupo mtu ametafutwa Shinyanga. Yupo. Yupo. Sijui, inawezekana hata sio Shinyanga, inawezekana umesafiri. Lakini Roho wa Bwana anakutafuta. Yupo mmoja, yupo. Haleluya. Natamani sana sana usikie sauti la Bwana. Uisikie sauti ya Bwana na ufanye moyo wako wepesi, bila kuangalia mazingira unayopitia, bila kuangalia situation unayopitia, uamue kumtafuta yeye. Haleluya. Muda umeisha wa wewe kufanya ya duniani. Muda umeisha. It's now time for God. Muda wako wa kufanya ya duniani umeisha. Sina uhakika kama kuna faida yoyote unayopata kwenye uzinzi unaofanya. Sina uhakika kama una amani kwenye mambo yote ya duniani unayoyafanya. Haleluya. Inaweza ukasema, unawezekana ukasema mimi sio mzinzi, lakini zipo amri nyingi ambazo Mungu anatutaka tuzitii na tuzifate. Sijui, huwa nawaambia watu, unajua kuna namna ambayo sasa hivi unaweza kuwa umekuja hapa umevaa vizuri, usionekane kama ambavyo ukiwa mtaani unavyovaa. Kwa hiyo ni ngumu kukuelewa tukiwa hapa. Ni ngumu kukuelewa kwamba huyu mwenendo wake ukoje au matendo yake yakoje, ila anayekujua ni Mungu. Achunguzaye mioyo ndiye anayekuelewa. Haleluya. Yaani ifike sehemu kama ni uzuri ndo ambao unaona ndio maisha yako, basi huo uzuri uweke kando. Kama ni shepu ndo unaona ndio maisha yako, basi hiyo shepu iweke kando. Kama ni pesa ndo unaona ni maisha yako, hiyo pesa weka kando. Kama ni elimu Unaona ndio maisha yako. Hiyo elimu iweke kando. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Simzuii Roho Mtakatifu anapoflow. Simzuii. Sijui anazungumza na nani, lakini najua leo kuna mtu anatafutwa, akitoka hapa kuna kitu kinaenda kufanyika. Haleluya. Na mimi simzuii Roho Mtakatifu anavyo flow. Nimeshazungumza sana kwa habari yangu. Nimeshazungumza sana kuhusiana na mimi ambavyo nilikuwa. Haleluya. Sasa kuna mwingine anaweza kaa anaona kama ni maigizo, anaweza kaa anaona kama labda ni namna tu unajaribu kuingia kutafuta watu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Ninazungumza na yule ambaye neno hili la Bwana limekuja kwa ajili yake. Nina uhakika kabisa hautaona kwamba nimekuja kutafuta mtu, bali Mungu amekuja kukutafuta ili uweze kumtumikia. Uache kumtumikia Ibilisi, uache kumtumikia shetani. Muda wa kumtumikia shetani umeisha. Haleluya. Muda wako wa kumtumikia shetani umefika mwisho. Choose now life. Mungu mwenyewe anakuambia chagua uzima. Hebu amua kuanzia leo kuchagua uzima. Choose life. Haleluya. Chagua nini? Chagua uzima. Nimezaliwa kwenye mazingira ambayo sio mabaya na wala sio mazuri sana, lakini I was surviving. Nilikuwa ninaishi, ninakula, napata kile ninachokihitaji. Shule niliyokuwa ninatamani kwenda, nikimwambia mzee wangu nataka niende shule fulani, ananipeleka shule ninayoitaka mimi. Haleluya. Chakula ni nyumbani, niko ugali, naambia sitaki ugali, mimi nataka chips, nataka kitu fulani, na ananifanyia ninachotaka. Haleluya. Yesu apewe sifa. Nimeishi maisha ambayo ni mazuri, nimeishi maisha ambayo ni mabaya, lakini yote niliyoishi hayakuwa na faida kwa Bwana. Lakini siku ambayo nilikuja kuokoka ndipo nilipoamua, nilipojua kwamba sasa ninaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wakati nimeishi nyama, kuku, vyakula vya kila aina vizuri unavyovijua. It was our portion. Yaani yalikuwa ndio maisha yetu. Mnakula nyama mpaka mnachoka nyama. Dagaa, mimi nilikuwa sitaki kusikia habari za dagaa. Tena nasema tumbo langu linaniuma nikila dagaa. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Ninazungumza haya maneno sijui ni kwa nini, lakini sikupanga kuzungumza hivi vitu, ila ninazungumza ili vikusaidie, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba nyama anazokula sasa hivi, kuku anazokula sasa hivi ndio ameyapatia maisha. Lakini inawezekana kabisa uko na mauti, kwamba umechagua death, umechagua mauti, wala hujachagua uzima. Basi tu kwa sababu unaona kuku kwenye meza, basi tu kwa sababu unaona sausage kwenye meza, basi tu kwa sababu unaona umevaa nguo very expensive, unahisi kama basi nina uzima. Ninakwambia kabisa, kama hauna Yesu na hujaanza kuliishi kusudi la Mungu, uzima bado haujakujilia. You are not surviving. You are not living. We are counted, we are living within Christ. Hallelujah. Tunahesabiwa tumeanza kuishi ndani ya neno la Mungu, ndani yake Kristo, ndio tunahesabiwa tumeanza kuishi. Nilikuwa nakula vizuri, nilikuwa navaa vizuri, nataka kile ninachokitaka. Yaani mzee wangu akiniletea nguo sitaki, namwambia hii nguo sitaki, nataka nguo fulani, hiyo ndio ninayoitaka, niletee hiyo, na ananiletea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini I was not living. Sikuwa naishi kabisa. Nilikuwa kwenye mauti.
Nilikuwa ni kondoo aliyepotea. Haleluya. Nimekuja nikaanza, nimetoka nyumbani baada ya kumaliza chuo. Nimemaliza chuo nikiwa na ujauzito. Danganyana danganyana ya chuoni. Kondoo aliyepotea, nakwambia sasa huyu ndio kondoo aliyepotea kwa enzi hizo. Mnadanganyana chuoni, mnaona kama nyewe mtafikishana sijui wapi. Anakuja jamaa anakupa maneno na wewe unaona basi ndio tuna maisha yetu yako haya, maisha yetu ndio yako hivi. Maneno ya binadamu yanakufanya unaona kama ndio maisha umeyapatia au uzima ndio huu. Yani kama sasa hivi pengine una mpenzi anakupa maneno kiasi kwamba unaona hata sisi tunaoongea hapa ni upuuzi. Yani anaweza akakupigia simu ukaona yani yeye ndio wa maana kuliko mtu yoyote duniani. Yani yeye ndio wa maana kuliko uzima ambaye ndiye Kristo Yesu. Haleluya. Yesu apewe sifa. Nimegraduate na ujauzito. Namaliza chuo na ujauzito. Nikamwambia mzazi wangu, wacha niende nikatafute maisha, sikai nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifanyi nini? Sikai nyumbani. Wacha nikapambane huko huko kitaeleweka. Na huyo ni mzazi wa kike wakati namwambia, kwa sababu baba yangu mimi alikuwa hataki tuteseke. Yaani asikie unaenda wapi? Si utaenda kufa huko, utaishije? Utakaaje? Kwa wakati naondoka kwenda kuanza maisha, he was not there. Nilimwaga mama nikamwambia naenda mimi kupambana, itajulikana mbele ya safari. Kwa sababu hata kijana ambaye nilikuwa naenda sasa kwake, ambaye amenipa ujauzito, alikuwa hana lolote. Alikuwa hana lolote, basi tu mapenzi, kwamba unaona kama ndio dunia imefika mwisho. Haleluya. Katika maneno ya mapenzi kati ya mwanamke na mwanaume, Yesu anapokosekana hapo katikati, umeingia kwenye kifo. Haleluya. Umeingia kwenye nini? Kwenye kifo. Hamna sehemu mbaya ambayo huwa inaharibu maisha ya mwanadamu kama mahusiano. Yaani hiyo ndio huwa starting point ya kuharibu maisha ya watu. Watu wengi sana wanaharibikiwaga kwenye mahusiano. Usipoharibikiwa kwenye mahusiano, basi kwenye ndoa kama huna Yesu, lazima kuna vitu vitakuharibikia mle ndani. Haleluya. Yote hayo ni nini? Ni mahusiano. Yote hayo ni relationship. Atatokea wakukwambia nakupenda, hawe ni dada, hawe ni kaka, atatokea akwambia ya kukwambia, akupe ya kukupa, hata kuelezea vyote. Alafu itafika sehemu unaanza kuona kama dunia ndio ya kwako. Haleluya. Yaani sasa hivi naongea hapa lakini unakuwa kama vile uelewi, ila unaelewa anachozungumza. Mwanaume anapokufuata, mwanamke unapompata, wewe unahisi kama dunia ndio umeibeba wewe. Wengine wote unaona kama wajinga fulani. Haleluya. Ndivyo ambavyo shetani anatumia hilo eneo kwa namna hilo kutufunga watu wa Mungu, ili tuone kwamba kwenye mapenzi ndio kuna dunia, kwenye mapenzi ndio kuna uzima. Haleluya. Lakini mimi nakwambia kabisa, kwenye mapenzi hamna uzima wowote. Uzima umo ndani ya Kristo. Uzima umo ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa sababu leo hapa kuna mtu mwingine anakuja na maumivu makali. Kwa sababu gani? Mme ameenda nje ya ndoa, mke ameenda nje ya ndoa, amekuja na maumivu makali sana. Kwa sababu gani? Aliyaweka mapenzi, yani dunia yote ameiweka kwenye mapenzi. Haleluya. Yani mapenzi ameyafanya kuwa ndio kila kitu. Ndio maana moyo unauma kweli kweli, unasikia maumivu makali sana. Yani unaona kama mbona kama dunia imenitenga. Mbona kama sasa kuanzia sasa hivi siwezi tena kuishi.
Unaona? Haleluya. Yaani inafika sehemu unaanza kuona huwezi kuishi kwa sababu ya binadamu, kwa sababu ya lile penzi la mwanadamu ambalo umeliweka, umelishikilia. Umeliweka kwenye dunia yako, yani kwenye ulimwengu wako, kwamba mimi hapa ndo najiona sasa naishi kwa sababu nimepata anayenipenda, nimepata anayenifanya nini? Anayenipenda. Tukipita barabarani unakuwa unatuona kama wajinga, yani wewe hauna lolote wewe, mimi napendwa. Wewe upendwi, mimi nafanya nini? Napendwa. Yesu apewe sifa. Waimbaji mnaoondoka, labda kama unaenda toilet, lakini kama unaondoka kwa sababu unaona hichi ninachozungumza na hapa hakifai, usirudi, go for good. Nenda usirudi. Huwa tufanye biashara katika kazi ya Mungu. Kazi kwa Mungu ni kumtumikia, na anapozungumza na wewe tii neno la Bwana. Kwa sababu waimbaji wengi waga mnajiona mnajua sana. Wakati wa neno nyie ndio mnaondoka, nyie ndio mnabana mikojo wakati wa neno. Haleluya. Na sisi tu wakati mnaimba tu tunaondoka. What will you feel? Mtajisikiaje kwamba unaimba alafu kila mtu anaondoka? Kila unachoimba ni upuzi. Saa nyingine mnaimba tu hamna chochote tunachopata, lakini tupo. We don't get anything. Yaani unaimba una upako. Unaimba hamna lolote ulilonalo. Lakini tunakaa hapa kuendelea kumtumikia Bwana. Haleluya. Waambie hao vijana walioondoka, kama wameondoka kwa mambo mengine wasirudi hapa. Haleluya. Wasirudi. Kama ni kinanda, hata tusipopigiwa kinanda tutaimba wenyewe. Tunaombaga kwenye vyumba vyetu na Mungu anashuka na tunakutana na encounter. Hamna kinanda, hamna cha nini, hamna gita, hamna lolote. Haleluya. Na Mungu anashuka na anaonekana na anatupa maono na anajifunua kwetu. Kwa hiyo kinanda, sijui sauti yako haiwezi sisi kutupa impact kama huna Mungu. Mungu aweza kana anazungumza na wewe ukaona kama ni ujinga au ni upuuzi. Ndio maana huwa hamnyanyuki. Ndio maana hamkui. Ndio maana hamuinuki. Kila siku nawapa mfano. Hamna sehemu ambayo tumeenda tukakutana na waimbaji ambao ni watulivu, unasema hawa waimbaji mbona wana afadhali. Kila mkoa tunaoenda waimbaji ni ajabu ajabu, hawaeleweki. Na ndio maana hamuinuki waimbaji. Yaani mnajiona nyewe Biblia mmeshaimeza, wakati mnakuja mnatuimbia vitu havieleweki. Hamna lolote, hamna chochote. Mmenyoa vitu havieleweki. Bangi zimejaa. Mungu anakutaka ujishushe, wewe unaanza kujipandisha, unaimba ovyo ovyo, sauti haijakaa vizuri, umeshafika hata kwenye level ya Boaz Duncan. Boaz Duncan anaimba mpaka analala chini. Tunahudumiwa, tunafunguka na anainuliwa. Wewe ndio kwanza kijana wa mtaani, ueleweki. Mungu anakusaidia ufunguke, unaondoka kwamba mimi najielewa, wewe huwezi kunielewesha mimi. Haleluya. Go there. Nenda, sirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa sipendi mchezo kwenye mambo ya Mungu. Inapokuja kwenye swala la Mungu, na hasa kama tunatumika pamoja hapa, tumekuomba uje utumike hapa, hakikisha unaweka nidhamu kwa Bwana. Haleluya. Hakikisha unaonyesha nini? Nidhamu. Haiwezekani kwenye nyumba za ibada nidhamu inakosekana. Muda wote hujabana mkojo, wakati wa neno ndio unabana mkojo. Mkojo gani huo usio na adabu? Haleluya. Ni kwa sababu unashindwa kutambua uwepo wa Mungu, unashindwa kutambua nguvu ya Mungu katika madhabahu yake. Na hivi ni vitu ambavyo vipo kwa sababu mnaenda kanisani Jumapili, unaenda tu kurukaruka kanisani, hamna chochote unachopokea, hamna lolote unalohudumiwa, umezoea maisha ya hivyo tu. Ukirudi nyumbani hamna nothing you gain. Haujapokea lolote kwenye kanisa. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Nilimwambia Mungu, mimi ninapokutumikia hata kama nitamhubiria mtu mmoja aelewe tu, kuliko kukaa na kundi la watu 1000 wasioelewa, wasiokuwa na nidhamu na wewe.
Bora awepo mmoja tu ambaye ataleta faida kwenye ufalme wako kuliko kuwa na kundi la watu milioni ambao wanaleta hasara. Haleluya. Usishangilie watu wamejaa. Wanaweza kujaa lakini wasiwe na faida kwenye ufalme wa Mungu. Anaweza akawepo mmoja tu lakini akawa na faida kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana nimekwambia mimi kwenye huduma nilienda, lakini nina uhakika kabisa ile siku Bwana alileta kwa ajili yangu, kwa sababu siku hiyo ndo maisha yangu yalibadilika, na leo niko hapa naleta ufalme kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo one person can change the world. Sio kundi la watu, one person. Haleluya. Na ndio maana nazungumza hapa nakwambia kwamba Roho wa Bwana, mimi sijapanga kuyaongea haya. Na ndio ibada halisi kwamba you should be led by the Holy Spirit. Roho wa Bwana anapokuongoza unakuwa tayari kupokea na unakuwa tayari kusema na watu wa Mungu. Sikuwa tayari sijawaza wala sikuwa na namna ambayo nimeweka kwenye notebook yangu kwamba nije niongee hapa. Nakaa najiuliza, mbona nasikia uchungu humu ndani? Mbona nasikia huzuni humu ndani? Kuna nini? Kuna nini? Namwambia Roho Mtakatifu, wewe mzungumza mwenyewe. Speak what you want to speak. Haleluya. Alafu kuna wengine wanaona kama upuuzi huu. Na ni mtu anajiita ameokoka. Wokovu gani huu kwamba unashindwa kuwa na Roho wa Bwana? Ni wokovu gani huu ambao Roho wa Bwana anashindwa kukusaidia hata kujua kwamba sasa hivi pengine ni neno linasema na mimi? Haleluya. Nasema tuache mazoea watu wa Mungu. It's time to serve God. Ni muda wa kumtumikia Mungu. Mungu hachagui mtu ambaye ametoka mjini kwamba ndio aende kumtumikia, kwamba Mungu kwamba haba Mungu anaangalia watu wa mjini tu peke yake au watu wa sehemu fulani tu peke yake. Mungu anaweza akamtoa mtu kutoka mkoa wa Shinyanga na akawa na impact kwenye hii dunia. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Tunawaona marais hawa. Nyerere, kwani kuna mtu alijua kwamba atakuwa baba wa taifa? Nyerere, kuna mtu alijua kwamba atakuwa rais? Haleluya. Lakini kawa tu rais from nowhere. Hawa marais wote waliopo hapa wamepita hapa. Kuna aliyekuwa anajua kwamba mimi nitakuja kuwa rais? Wao wenyewe ukiwauliza kwamba mimi nilikuwa najua nitakuja kuwa rais. Haleluya. Unaona watoto wale pale. Kuna anayejua atakuja siku moja labda kuwa mtu fulani? Hajui. Lakini siku ya siku unashangaa kuna rais anatokea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akachagua mtu yoyote kutoka sehemu yoyote ile. Ila inategemeana na huyo mtu amejiandaaje na yuko tayari vipi kulipokea neno la Bwana na yuko tayari vipi kubadilika. Haleluya. Watu wa Shinyanga, sijui kama mnanielewa. Ni muda wa wewe kukaa na Bwana sasa hivi. Dunia imetosha. Dunia imefanya nini? Sisi hamna namna ambayo unatupa impact, yani kwa kutembea kwako na maisha ya duniani. Hamna namna ambayo unatupa impact yoyote. Kuna kitu gani unachotufundisha? Haleluya. Kwamba nikienenda katika hali ya kidunia kwamba tunajifunza kitu. Tunajifunza kitu gani wakati tunatembea kwenye mauti? Haleluya. Jana nimewaambia hapa, mimi klabu Mwanza karibia zote. Sijui labda kama kuna klabu mpya sasa hivi Mwanza imejengwa. Lakini klabu za Mwanza mimi zote nimezimaliza. Zote. Hapo Mwanza tu. Klabu zote naenda. Na ninakwambia kabisa mimi naenda na ninawasaidia walevi. Yaani wale watu tunaoenda nao wachuoni pale wanataka twende na mimi. Haleluya. Kwamba mtu akisikia tu kwamba hali imebanwa, Yaani yuko alosto ile mbaya, amtafute Beatrice. Haleluya. Mimi hivi vichupichupi wanavyovaa sasa hivi nimevivaa sana. Kweupe. Kweupe. Nimevaa vijikaptula hivi kweupe. Wakati huo unaona dunia ndio ya kwangu. Naona maisha ndio ya kwangu. Kumbe niko natembea kwenye kifo.
Kwenye mauti, kondoo aliyepotea. Sina lolote. Kama ambavyo leo nazungumza na wewe ambaye pengine kabisa na wewe ndio maisha yako yako hivyo hivyo, au ndio yanataka kwenda katika staili hiyo hiyo. Haleluya. Yaani hivyo unavyojiona wewe ndio na mimi nilikuwa najiona hivyo hivyo. Yaani najiona mimi niko vizuri kweli kweli, maisha nimeyapatia kweli kweli. Jana nilikuwa nawaambia na juzi wale singles, naambia kama ni starehe karibu zote nimezifanya. Baa gani? Kila weekend unataka uende kwenye mabaa tu. Kila weekend ukashinde disco. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku nimeamua kugeuza nia yangu, siku nimeamua kubadilisha maisha yangu, niliamua completely. Haleluya. Niliamua kutoka ndani ya moyo wangu kwamba kuanzia sasa hivi nimebadilisha njia. Tumekusomea Isaya, kondoo aliyepotea amechagua njia yake mwenyewe. Sijui nizungumze kwa namna gani, Mungu akusaidie uweze kuelewa. Haleluya. Anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Anasema kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Kwa unapojiona uko kwenye maisha unayoishi sasa hivi na ukajiona kwamba uko kwenye dunia yako kwamba mimi ndo natakiwa kuishi kwa namna hii, hata nisipokuwa na Yesu, bora mradi ninakula, ninavaa, maisha yanaendelea. Haleluya. I'm telling you, umepotea. Umepotea kwa sababu umechagua njia yako mwenyewe. Alafu watu wa Mungu, hebu tuwe tunaelewana vizuri. Haleluya. Umekuja hapa unatafuta nini? Dada, umekuja hapa unatafuta nini? Unataka kumjua Mungu. Huko nyuma ulikuwaje?
Nilikuwa na maisha yangu mwenyewe.
Ulikuwa na maisha yako mwenyewe. Sasa hivi umeamua kwamba unataka kumtafuta Mungu. Si ndio? Yaani hapa hichi ninachokiongelea na wewe ndio ulikuwa nacho. Inawezekana hata zaidi ya nile nilichokuwa nacho. Inawezekana hujapita kwenye ulevi, kwenye bangi na nini, lakini kuna maisha yako ulikuwa nayo mwenyewe. Wewe si kuna ndio ulitoa shuhuda kipindi kile Mwanza, si ndio wewe? Kwamba ulikuwa unawasikiliza akina Hamisa Mobetto mpaka unaenda unatoa, yani akina Hamisa Mobetto ndio kila kitu, yani unaenda kufanya nini? Timu. Wewe uko timu Hamisa Mobetto huyu hapa. Alitoa shuhuda kwa timu Hamisa Mobetto. Yaani ukimtaja Hamisa Mobetto kwa lolote atakuchamba huyu hapa. Haleluya. Ndio maisha aliyokuwa amechagua. Kama kuna wengine hapa mko kwenye timu. Haleluya. Kwenye timu hizo anakulipa. Alikuwa anakulipa Hamisa Mobetto. Anakujua. Hata kama anakulipa, hata kama anakujua, safari yake na ya kwako mnaona zinaendana. Anakupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani unakaa kama hivyo tu. Anasema sasa hivi amekuja kumtafuta Bwana. Amekuja kufanya nini? Kumtafuta Bwana. Sikiliza neno la Bwana hili. Neno la Bwana ndio njia yako. Ameamua kuamua kutoka kwenye njia yake mwenyewe na kuamua sasa kutafuta njia ya nani? Ya Bwana. Njia ya Bwana unayoitafuta sio nyepesi kama unavyoifikiria, lakini ndio imebeba uzima kwenye maisha yako. Haleluya. Sio nyepesi. Watu wanataka tu akija kumtafuta Bwana, akitoka hapa kesho akiamka akutane na gorofa. Nani amekwambia? Haleluya. Nani amekwambia kwamba ukishatoka tu hapa madhabahuni ukutane na gorofa? Usipokutana na gorofa, anointed room haina majibu. Nenda kwenye majibu ambayo kanisa ambalo ukiomba hapo hapo kesho ukitoka unakutana na gorofa. Si ungekuta magorofa hapa Shinyanga yako mengi. Haleluya. Si tungekuta yako mengi. Lakini nakwambia kwamba Mungu mwenyewe ana taratibu zake, ana njia zake, ili uweze kuhakikisha unamjua. Kuna namna anayotaka uhakikishe unakaa naye karibu, akuondolee ule ujinga uliokuwa nao kwenye maisha yako ya kale, ili uanze kukaa kwenye maisha mapya. Yaani uzaliwe kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, kuzaliwa upya. Kwa namna gani? Kwamba kuna tabia ambazo ulikuwa nazo. Hizi tabia una miaka 20. Haleluya. Ndani ya miaka 5 umefanya uzinzi wa kupitiliza. Ndani ya miaka 5 mdomo wako ulikuwa unatoa maneno machafu kuliko kawaida. Ndani ya miaka 7 ulikuwa ni mtu uliyeshindikana kweli kweli. Haleluya. Sasa umekuja kwa Bwana, Bwana anakubadilisha. Haleluya. Anakupeleka. Wewe unataka kupeleka kwa spidi yako kwamba Baba, kama mimi nilivyoamua tu kwamba kuanzia leo nataka niwe msengenyaji. Kwa mashetani yeye akikutaka uwe msengenyaji ni dakika moja tu. Utasekua msengenyaji kweli kweli. Lakini kwa Mungu hapa leo unaweza kusema nimejisikia vizuri nimeacha usengenyaji. Unakutana na jaribu lingine pale. Ndio utajua kama nimeacha usengenyaji au bado. Nini? Mungu anataka mpaka ifike sehemu uwe usengenyaji uwe umeisha. Haleluya. Na ndio maana we are learning, yani sio kwamba tumefika au tumekwisha kufika yani. Haleluya. Bado tunaendelea kujifunza. Bado Mungu anatufinyanga. Bado Mungu anatutengeneza. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuhakikisha unavumilia. Unasema mbona ile sijapata mpaka sasa hivi? Hapana, hujapata kwa sababu gani? Mungu anakupitisha sehemu ili uhakikishe unatoka kwenye maisha yako ya majivuno. Unaweza ukaja hapa ukapiga magoti tukakuona umeacha majivuno, kumbe hamna lolote. Siku ukipata hela ndio utajua kama umeacha majivuno. Haleluya. Na hiyo aga iko tu hata duniani kwamba pata hela tujue tabia zako. Si ndio? Si ni msemo upo duniani. Lakini hicho ni kitu ambacho kabisa na Mungu ndio maana anakufundisha ili ukija kupata hela isije kufanya ukawa mjinga. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anasema, mimi siogopi umaskini ila naogopa utajiri. Wakati anazungumza hivyo ni tajiri kweli kweli, tajiri mno, lakini anasema mimi umaskini siuogopi kwa sababu ndio nimekulia humo, yaani siuogopi, lakini naogopa utajiri kwa sababu najua siku nikianza kujiona mimi ni tajiri naweza nikamwacha Mungu. Wakati anazungumza maneno hayo ni tajiri kuliko kawaida. Haleluya. Yesu apewe sifa. Kwa kuna namna ambayo Mungu anajitahidi kukusaidia, kukufundisha, kukuweka sawa kwamba kuna tabia fulani hujaiacha, kuna mambo fulani hujayaacha, kuna vinjia fulani hujaviacha. Ninapoenda na wewe, ninapokupitisha huku, mimi najua nakupitisha njia gani ili uweze kufikia pale unapotakiwa kupafikia au kupokea kile unachotakiwa kukipokea, usije ukaniacha. Haleluya. Sasa wewe unaona kama vitu vinachelewa, unaamua kumwacha, unaenda tu unakotaka kwenda, njia yako tu unaichagua mwenyewe. Kwa nini unapoteza muda sasa kwa Bwana? Haleluya. Kwa nini unapoteza muda kwa Bwana? Mimi nakwambia usipoteze muda. Kama umeamua kumchagua Bwana, kuwa na uvumilivu, kuwa na subira. Hakikisha unatulia tu kwa Bwana kwamba Mungu, mimi nitaendelea kupiga goti mpaka kieleweke. Haleluya. Kwa sababu mara nyingi dhambi, uovu, vitu vyote vinavyofanana na hivyo vinakuja kwa sababu watu wengi wanakuwa na tamaa. Tamaa ya maisha. Unaona kama hali haijakaa vizuri, basi niende kwa mganga wa kienyeji. Nini? Unatamani maisha fulani mazuri, unaamua kwenda kwa mganga. Yaani maisha yale mazuri unayotamani yamechelewa. Mungu inawezekana ameshakwambia kabisa, ameshakuonyesha vitu, anakupa maagizo ufanye, lakini kwa sababu unaona haya maagizo yanazidi kwenda, chakula sipati, nyumba sioni, lolote halionekani, unamwambia Mungu naona wewe unanichelewesha, maagizo yamekuwa mengi, ngoja niende kwenye shortcut. Unaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Nini? Tamaa. Haleluya. Iya ndani yako jiambie moyoni mwako kwamba Mungu nisaidie nisiwe mtu wa tamaa, tamaa.
Haleluya. Usiwe mtu wa nini? Wa tamaa. Ninakwambia kabisa, hakuna mwanadamu aliyekaa magotini kwa Bwana kwa uaminifu wake wote na Bwana akamwacha. Hayupo. Haleluya. Hayupo. Mungu hajakuleta duniani aje akutese. Mungu anapokufundisha, anapokuelewesha, unatakiwa uelewe ya kwamba yapo maisha mazuri ameandaa kwa ajili yako, lakini huwezi ukayafikia kirahisi rahisi. Unaweza ukamwacha muda wowote ili umshikilie, useme hata hapa nilipofika ni Mungu, ni Mungu. Isingekuwa Mungu mimi nisingefika hapa. Haleluya. Lakini sasa leo watu wengi hawataki hicho kitu. Unaenda tu kuamua kutembea na mume wa mtu. Nini? Tamaa. Unaamua tu kutembea na mume wa mtu. Nini kinachokufanya unaenda kutembea na mume wa mtu? Eti ni nini? Pesa. Mwingine ni nini? Wapo hapo lakini wamekaa kimya. Muda wako wa kutengeneza, maana wewe ni kondoo uliyepotea. Haleluya. Na sisi huku Anointed Room watulembi. Unasikia eh? Au watufanye nini? Yaani tunakupa injili kavu kavu. Yaani injili nyeupe. Hatupindishi, hatuzunguki. Tunaenda pale pale. Kinachokufanya unatembea na mume wa mtu alafu usiondoke. Unaondoka maisha yako ndio kwamba mume wa mtu ndio maisha yako. Tusikwambie ukweli. Haleluya. Kwa sababu wengine akiambia ukweli umeona na mkoba wake, unaenda wapi? Unaenda wapi? Yesu anataka amekufuata akusaidie. Wewe unabeba mkoba unaenda wapi? Kwamba huyo mume wa mtu ndio anakupa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hemu amua sasa kugeuka. Achana na tamaa. Anza kuishi maisha yako mwenyewe ambayo Mungu amekupa uyaishi. Alafu kaa na Bwana, ujue anakupeleka kwa namna gani. Haleluya. Tatizo unataka kuwa kama watu wengine. Hujui mwenzako hizo hela amepataje. Hujui hizo hela zimeingiaje ingiaje. Na wewe unataka na mimi nishonee linywele likubwa, nionekane na mimi ni beautiful. Haleluya. Nani amekwambia ukiwa na nywele kubwa ndio unakuwa beautiful? Nani amekwambia kwamba nikiwa na nywele nyingi ndio nitakuwa beautiful? Yesu apewe sifa. Tamaa. Kwa maana mimi nionekane nimevaa nguo fulani. Kuna nguo zimeingia sasa hivi, vikoti fulani, na mimi nikipata katika kikoti ambako kidogo mapaja yanabaki wazi, nivae na mimi. Huna hela, huna lolote, wewe unataka kwa kutembea uchi, unataka kutembea vitu havieleweki, basi tu umeona watu wengine wana makoti na wewe uamue sasa kutafuta hilo koti. Huna pa kutafuta, unaamua kwenda kwa mume wa mtu. Haleluya. Kwa sababu gani? Tamaa. Na hiyo tamaa imeanzia wapi? Kwenye mitandao. Umeingia Instagram, umeangalia msanii fulani kavaa nguo ya aina fulani, wewe uwezo wako hauna kununua hiyo nguo. Unatafuta sasa utapatia wapi? Unaamua kwenda kutafuta popote utakapopata. Kama ni kugongana na mume wa mtu njiani, mgongane huko. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo hapo maisha yako unayaharibu. Katika mazingira hayo hayo maisha yako yanaanza kuharibika. Kwa sababu Mungu hajakuita hapa duniani uanze kutembea na waume za watu. Mungu hajakuleta duniani hapa uanze kutembea na wake za watu. Mungu amekuleta kwa ajili ya mission fulani. Mungu amekuleta kwa ajili ya kusudi lake. Kusudi lake ni kutembea na mume wa mtu. Kusudi lake ni kutembea na mke wa mtu. Kusudi lake ni kutamani vitu vya wengine. Haleluya. Tunapata shida kwa sababu tunatamani sana vitu vya watu. Na ndio maana inafika sehemu unaanza kujikuta unatoka kwenye mazingira fulani na kuanza kuishi mazingira ambayo ni tofauti na uhalisia wako. Hauna gari, unataka kung'ang'aniza uwe na gari. Kwa hiyo unaanza kuwazima kwa watu. Oya, nitaweka mafuta. Hiyo hela ya kuweka mafuta kwa nini usitunze? Mpaka ifike sehemu uanze na wewe ukanunue kama ni IST. Unaanza kusema nitaweka mafuta. Mafuta ya kazi gani? Gari yako uweke mafuta. Gari ni ya kwako.
Haleluya. Mtu akija, oya nitaweka mafuta, mwambie katafute ya kwako weupe. Hata akikwambia wewe nawe ni mchoyo, mwambie sawa, lakini mimi nakusaidia tu. Hiyo hela ya mafuta unayotaka kuiweka hapa, kaitunze uje upate cha kwako. Haleluya. Unamsaidia tu mtu kirahisi hivyo kwamba mimi gari yangu haitoki. Mimi sikuazima kusema kwamba naenda kuazima sijui hela ya mafuta. Hiyo hela ya mafuta niliamua kuiweka. Ndio maana umeiona hii gari hapa. Kwa hiyo na wewe weka. Hata kama ni 5,000 5,000 weka. Hata kama ni miaka 5 itafika milioni 3, 4, 5, 6 utapata gari lako hiyo Vitz ya ST utanunua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sio kuwa na tamaa. Unaweza kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Hayo ndio yanakutoa kwenye mpango, yanakupeleka kwenye njia ya kwako. Unashinda kwenda kwenye njia ya Yesu. Tunaelewana watu wa Mungu? Hebu amua kuanzia leo ubadilishe sasa maisha yako. Geuza njia yako. Nimekwambia kuna tabia nyingi ambazo Mungu anakushughulikia nazo sasa hivi. Usije ukawa unaona mambo yangu hayaendi vizuri. Hayaendi vizuri kwa sababu una vitu vingi bado havijakaa sawa. Mpaka vikae sawa ndio utaanza kuona pia na mambo yako yanaenda vizuri. By the way, hapa tu ulipoanza kukaa kumtafuta Bwana, kuna nuru fulani umeanza kuiona, kuna kamwanga fulani umeanza kukaona. Kwa hiyo unapozidi kuendelea kumtafuta Bwana, mambo fulani yanaachia na nuru inazidi kuongezeka. Unapozidi kumtafuta Bwana, tabia fulani zinaachia, mienendo fulani inaachia, matendo fulani yanaachia. Bwana anaanza kujifunua kwako, maisha yako yanaanza kubadilika. Sasa wewe unang'ang'ania kuendelea kutembea kwenye njia zako. Haleluya. Unaendelea kuwa ni mtu wa hasira hasira tu. Unaendelea kuendekeza starehe tu. Unaendelea kuendekeza uzinzi tu. Alafu unategemea maisha yako yabadilike hivi hivi. No. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni nani? Ni mtakatifu. Hakai sehemu chafu. Hakai sehemu chafu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, ndio uliwekwa kwa staili hiyo. Sasa Roho Mtakatifu akikuta hekalu lake ni chafu, atakae. Na Roho Mtakatifu ndiye msaidizi tuliyeachiwa ambaye anaweza kutusaidia kuenenda katika njia ile ambayo Bwana anataka tupite. Sijui unaelewa mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye Roho msaidizi, ndiye wa kweli ambaye tumeachiwa. Roho msaidizi, Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu ambaye tumeachiwa na Yesu, kwamba katika jambo lolote hapa duniani mnalolifanya, consult Holy Spirit. Haleluya. Unapowasiliana na Roho Mtakatifu, ina maana ndani yako wewe sasa unatakiwa uwe katika hali ya utakatifu, maana yule ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Na inawezekana kabisa. Inafanya nini? Inawezekana kabisa. Yaani usikae na kuendekeza kwamba mimi kweli nitaweza kukaa nikaacha uzinzi. Inawezekana ukauacha uzinzi. Inawezekana. Neno la Mungu linasema yote yawezekana kwake aaminie. Yote. Haleluya. Kwa hiyo hata uzinzi kuushinda unawezekana. Kwa sababu gani? Unapomwalika Roho Mtakatifu ndani yako akae pamoja na wewe, muda mwingi huko unatafakari neno la Bwana, muda mwingi huko unakaa na kutaka kujua mambo ya kimungu yakoje, hautakaa uwaze uzinzi. Haleluya. Kuna ile feeling ambayo unakuwa nayo ukishaingia uweponi kwa Bwana. Wangapi walishawahi kuipata hiyo feeling? Kila mtu ana namna yake anayoipata. Nyosha tu mkono kwamba kuna muda nikiingia kuomba, kama hujawahi kupata usinyoshe. Haleluya. Kwamba kuna muda nikiingia kuomba, kuna hali fulani huwa naisikia. Yaani ni hali nzuri. Nyosha mkono vizuri kabisa. Wewe mnyosha vizuri. Kwa sababu mimi mwenyewe zamani nilikuwa sina hiyo hali. Na uhakika kuna wengine hapa hawajawahi kufikia hiyo hali. Haleluya. Kama unasali atukuzwe Baba na Mwana kila siku unafikiri utaifikia hiyo hali? Hamna Roho Mtakatifu. Unalala tu na atukuzwe, utaisikiaje hiyo hali? Yesu apewe sifa.
Sikwambii kwamba sio hiyo kwamba sio sala nzuri, ni sala nzuri, lakini wewe kila siku ni atukuzwe, atukuzwe kwenye vita, atukuzwe. Haleluya. Kwenye toba atukuzwe. Vita inakuja hapo, unaambiwa Mungu anakuambia kuna hichi kinakuja, pigana vita hiyo, atukuzwe Baba. Wewe, are you in the spirit? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambayo ukikaa karibu na Roho Mtakatifu kuna hali fulani unaifeel, si ndio? Unapoingia kwenye maombi yale serious, kwamba unatoka mwilini unahama unaenda rohoni, kuna hali unaanza kuisikia ndani yako, kuna hisia, kuna feeling, si ndio? Ile feeling ni zaidi ya yale mapenzi mnapokuwa katikati ya tendo la ndoa. Haleluya. Mimi wanapenda kuwaweka sawa ili yani usiseme ni huyu mtumishi aisee ni hatari. Amna, tunawekana sawa tu uelewe kwamba kumbe kuna feeling ambayo ni hatari kuliko ile tunapokuwa kwenye tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakwambia sasa, unapokuwa kwenye ile feeling na Roho Mtakatifu, kuna stage. Kuna stage katika ile hali kwamba kuna muda unaona kuna mtu anaingia kuomba, anaomba, anaanza kusikia nguvu ya Mungu, anaanza kusikia, unaanza kumuona na anaanza kama kutetemeka tetemeka, anaanza kusikia hali. Sasa kuna watu wengine akishaanza kusikia hiyo hali, anaona nakaribia pabaya, naelekea wapi? Pabaya. Kwa hiyo kuna stage ambayo alitakiwa aende kiroho, yani ile tunaita romance ya kimungu, ile romantic, kwamba kuna hali fulani, kuna hisia fulani ya kimungu ambayo unaisikia ukikaa na Yesu. Haleluya. Intimacy, eh? Haleluya. Yaani unasikia hali fulani ya humu ndani hapaelezeki. Sasa wewe umesikia kidogo, unaanza kuona kama nakoelekea sio pazuri. Hapa naweza nikadondoka au hali yoyote inaweza ikatokea. Unakata pa. Unaanza kuangalia wengine. Tuwekisha hapa kwenye watu kwenye maombi, utawaona tu. Wengine wanakuja kama ma stage show, wanaangalia wengine au wale waangalizi wa watu kwamba mimi ni watcher, naangalia show inaendaje hapa. Wewe kazi yako ni kuangalia kwamba amedondoka, ametapika, anarukaruka. Yaani wewe ndio show, yani ndio umekuja kuangalia show, tulipe. Maana kwenye sinema wako wanalipa. Haleluya. Tulipe. Yaani wewe unaona kama hapa show za bure hapa, yani bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unayeangalia show umezuia, ukaanza kuamua kuingia kwenye nini? Kuwa mpenzi mtazamaji. Baada ya kuzuia ile hali yako ya kwenda zaidi kukaa na Mungu. Waga ukiwa kwenye tendo la ndoa unazuia. Unazuia. Si mpaka yani unaona kama hapa paka pamefika penyewe. Haleluya. Yaani inafika sehemu mpaka unaanza kujiongelea maneno, yani nilikuwa naambia wale watu ambao wako kwenye ndoa. Inafika sehemu unaanza kusema baby you know I can't live without you. Yaani hiyo hali ni hatari, imefika sehemu mbaya kweli kweli. Haleluya. Mkiwa kwenye agano la ndoa pale, mkiwa mnafanya kwenye, mmefika kwenye huduma ile pale. Yaani mpaka unaanza kuanza kuongeongea vitu havieleweki pale. Ina maana hali yako imefika pabaya. Kwamba wewe unaona sasa love lenyewe ndio ile hapa. Ngoja sasa nikwambie leo. Mungu Yesu ana hazina, ana vitu zaidi ya hii dhahabu unayoisikia. Haleluya. Hazina zote zimefichwa ndani yake. Kila kitu kimewekwa ndani yake. Hizo hazina ambazo ziko ndani ya Kristo ndio tunazozitafuta hizo, ili ziweze kufanyika, ziweze kufanya kazi kwenye maisha yetu. Haleluya. Hekima, maarifa, nini, vyote vimo ndani yake. Hizo ni hazina zimewekwa. Utajiri wote wa hazina umewekwa kwake. Haleluya. Dhahabu ukianza kuitafuta, unapiga jembe moja tu pa unakutana nayo. Na jembe linaweza kutoa dhahabu. Baba Mungu ashuke. Iwe ni supernatural. Haleluya.
Lakini si unajua vifaa vinavyotafutaga dhahabu, vinavyochimba dhahabu. Si mko Shinyanga hapa mwadui wana kuna nini? Almasi, si ndio? Almasi yenyewe tu kwani inatafuta kirahisi rahisi. Hapo kama hapo si kuna na penyewe nini dhahabu? Diamond. Dhahabu. Sasa hapo kama kuna dhahabu, madudu wanaoyatumia pale wanatumia majembe. Si wakulima wangeisha kuwa wameshapata dhahabu siku nyingi sana. Haleluya. Lakini vifaa vinavyotumiwa kutafuta dhahabu, unavielewa vile vifaa? Vingine tena vinaagizwa nje. Inatafutwa nini? Dhahabu. Na ikitoka inaonekana ina thamani kweli kweli. Yaani ni kitu yani kama hazina fulani iliyokuwa imefichika. Kwamba ukipata unaona kama nimewini maisha. Si ndio? Mtu akipata dhahabu anaona kama dunia, mimi ndo tayari, yani kwangu kweupe. Yaani kama ni kazi unaweza ukaacha. Haleluya. Sasa unapokuwa unatafuta hazina kwa Yesu, hizo ni hazina ambazo zinazidi hiyo dhahabu. Haleluya. You need to go more than normal. Yaani unatakiwa uende deeper katika worshiping yako. Unapoingia kuomba, unapoingia kuabudu, usiabudu na kuelelea tu juu Baba katika jina la Yesu. Umeingia tu kuimba na kuabudu Mungu wangu nisaidie, sijui nini nini, nyimbo zenu za kuabudu. Haleluya. Mimi sio mwimbaji. Unaimba nyimbo yako ya kuabudu, unaimba sijui jemedali wa vita, uko tu mwilini, hakuna kama wewe, dunia yayeyuka. Unaangalia dunia inayeyukaje kwa yako tu Yesu. Namwangalia Yesu kama yupo Yesu. Haleluya. Hauwezi kumsikia, hauwezi kumjua, wala hutapata vitu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Unapoingia kuimba, yani kama vile huu uwanja huu ni wa kwako peke yako, hamna wengine. Unapoingia kwenye maombi, hapa si mnajiona kama mko wengi, lakini tunapoingia kwenye maombi, yani wewe jione huu uwanja ni wa kwangu sasa hivi. I'm in a serious business. Kama vile ninatafuta dhahabu, lakini ninachokitafuta ni zaidi ya dhahabu. Sasa ili niende sasa nifikie kule kwenye hizo hazina zilizofichika, hazina za kiroho, inabidi nihakikishe roho yangu inakuwa active than normal. Haleluya. Roho yako inakuwa active kuliko kawaida. Yaani unazama, na kila siku usizoee. Yaani kila siku taka kwenda zaidi ya jana. Haleluya. Yaani usiingie kwenye maombi yale yale ya kila siku. Ukiingia kuimba ukaishia sehemu fulani unatetemeka mikono ukaona tayari nguvu za Mungu zimeshashuka hapa, tayari niingie kwenye maombi. Mayando roko sandararara. Yaani ukimaliza hapo umenena nena mwenyewe, alafu kuna ile kunena kwa lugha kwa mazoea. Unanena unafikiri kama uko kwenye spirit, lakini ni mazoea tu, kwa sababu umeshajua kunena kwa lugha. Kwa hiyo unazungumza tu kwa lugha. Haleluya. Lakini kiuhalisia hauombi. Yesu apewe sifa. Kwa unatakiwa uhakikishe wakati unaingia sasa kwenye maombi, wakati umefika, yani imefika yani ile hali kwamba sasa hivi najiona naanza kupotelea, hapo kamata. Haleluya. Yaani kama ni kwenye gari, mafuta ongeza gia, yani ongeza mafuta. Haleluya. Nenda mpaka 180 sha piga, yani hamna break. Haleluya. Kwamba hapa mimi kama nazunguka kama tayari, nizunguke tu, nizunguke popote utakaponiokotea, mimi nazama ndani mpaka kieleweke. Haleluya. Wakati unazunguka hapo, hauko, sio wewe tena, ni spirit yako. Roho Bwana ameshaiteka. Nakwambia kama kuna mapepo yanaanza kuachia moja baada ya jingine. Kwa sababu gani? Umemwachia nafasi Roho Bwana aingie. Haleluya. Yaani usije ukaanza kusema, "Hey, yani nitaonekana nimedondoka, sijui kwenye video, sijui kwenye TV, itakuwa ni news. Shinyanga yote watasema tulikuona Anointed Room na wewe umedondoka. Hey, Ndugu yangu, umeona una mapepo, una mapepo, mwambie huelewi tu, tulia. Haleluya. Siogope kuonekana. Haleluya. Yesu afichwi. Yesu afanye nini? Afichwi. Unatembea na mume wa mtu hadharani, haumfichi, kweupe. Kwani ukiingia kule guest kuna hamna watu mle? Hamna watu. Sasa unamficha nani? Si mpaka dunia mshaki inakuja kujua unatembea na mume wa mtu. Kwa sababu gani? Unaenda kulipia naye unayemlipia anajua. Haleluya. Yule receptionist anaelewa kabisa, huyu kuna siku alishakuja na mke wake, au alishakuja na mwanamke mwingine. Kwa hiyo unaweza kukuta na wewe ni mke wa tano, unaenda pale ni mwanamke wa tano au wa sita, hapo unajificha kwamba hey, ni wasieje wakaniona. Hamna. Haleluya. Kama ambavyo hujifichi kule na hapa usijifiche. Jiachie tu, kwa sababu ndio uzima wako huko hapo. Ndio Mungu anakuweka huru. Haleluya. Sasa unapozidi kwenda zaidi, macho yako kuna namna ambayo utaanza kufunguliwa vitu kwenye ulimwengu wa roho. Yaani hapa kuna watu wengine inawezekana kabisa mna neema za kuona, lakini mpaka sasa hivi hamuoni. Kwa sababu gani? Hazina ya kuona haujaifikia. Haujafanya nini? Haujaifikia. Uko tu uko juu juu, yani ukiingia kwenye maombi uko juu juu. No. Change. Yaani ukiingia kuomba unaomba mpaka unasema Bwana, hii nimeshaizoea. I need to go more than here. Haleluya. Nataka niende zaidi ya hapa. Sijui ulikuwa unaongeaga vipi na akina Ibrahim mpaka malaika anakuja anashuka anaanza kutembea nao. Na I want to reach there. Haleluya. Sitaki malaika tu wale kuniletea kwenye maono. I need, yani malaika nimuone hapa hapa. Ananishika mkono ananitoa kwenye gereza kama alivyomtoa Petro. Petro akaja kusema, ni maono au kumbe ilikuwa ni kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe potelea hapa, kama tutakuacha tukuache tu. Ndio maana unakuta saa nyingine kuna mtu akiingia ambaye anajitambua, akikaa kwenye maombi mpaka watu wengine wanaondoka, yeye anakuja kumaliza maombi hata saa 8. Kuna watu zinawakuta hizo. Saa 6, saa 7 ndio anakuja kumaliza. Anakuwa yuko mbali kwenye ulimwengu wa roho. Anapelekwa kwenye dimension nyingine kabisa. Anazungushwa kwa namna nyingine kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe umezoea maisha, mazingira yako ya hapa hapa. Sisi haya mazingira hatuyataki haya. Haya mazingira ya matairi hapa. Sio mazingira haya. Haleluya. Yaani usirizike na haya matairi, unarizika. Unajua ndio maana tukikuta tunakuona unajiona mjanja kwa sababu umezoea kuangalia matairi hapa. Unajiona mjanja Shinyanga, hamna lolote. Kwa sababu gani? Haujafika sehemu fulani, haujafika kwenye ulimwengu mwingine ambao ukiufikia ule ndio utajua kwamba kumbe kuna ujanja zaidi ya huu wa duniani. Haleluya. Utaona kabisa kwamba kumbe kuna ujanja zaidi ya huu wa duniani. Mimi wakati naanza tu maombi kwenye ile hali na Mungu ananiita kwenye utumishi, nimeanza maombi ya prayer marathon. Ninaanza maombi pa macho yangu yakafunguka. Haleluya. Kwanza siku tu nimeokoka madhabahuni kama hapa nilivyotoka, huwa nawaambia nilivyotoka pale nikiwa kwenye ice naenda nyumbani nilipokuwa naishi Mwanza, nilipokuwa narudi nyumbani mimi najiona niko mawinguni. Wengine tuko kwenye gari kihali ya kawaida, lakini kwenye maono najiona niko yani kwenye mawingu na paa tu. Alafu ndio mara ya kwanza macho yangu yanafunguliwa. Sijawahi kuona hicho kitu kwenye maisha yangu. Ndio siku ya kwanza nimeokoka tu, kwa kumaanisha macho yakafunguliwa, nikaanza kujiona naelea tu, naelea mpaka tunafika. Alafu kuna mtu tulikuwa naye pale ambaye tumesoma naye, tuko naye pale, haelewi kinachonikuta mimi. Tunazungumza, lakini natamani nimwambie, mbona kama kuna hali fulani najiona kama niko sehemu fulani, halafu nikirudi najiona tena niko hapa, ila najiona niko mawinguni. Haleluya. Ila nilibana mdomo, nafikiri sikuweza kumwambia chochote mpaka nikafika nakofika.
Nilipoanza maombi, macho yangu ni kama yalifanywa hivi, yani kama pazia lilifanywa kwamba kuanzia sasa haya, ona. Nikikaa hapa naweza nikaa nazungumza hapa, lakini ikapita tu pa, unaona ng'ombe anapita sha, haujui mimi ndo naona. Haleluya. Nikiingia kwenye maombi naweza nikapata maono hata 10 ndani ya nusu saa, 10 vision. Wakati sijaokoka sijuagi hivyo vitu kama kumbe kwa Mungu kuna maono, kumbe kwa Mungu kuna ndoto, nilikuwa sijui. Haleluya. Yesu apewe sifa. Lakini nakwambia hivyo vyote ni kwa sababu nilikuwa nikiingia kwenye maombi nazama, nazama kweli kweli. Yaani nafika sehemu unapotelea, unakaa masaa na masaa huko sehemu fulani umepelekwa. Yaani kwenye ulimwengu wa roho unashangaa kuna maisha unaanza kupelekwa. Nakumbuka kuna siku moja nikaanza kupelekwa kwenye sehemu fulani, majani ni mazuri, mazingira sio ya duniani kabisa, sio ya duniani. Alafu yule mtu anayeniongoza alikuwa sio mtu wa kawaida, kwa sababu kiuhalisia nilikuwa simuoni, lakini amenishika mkono ananiambia nakuongoza, twende pamoja. Tukaenda tukafika sehemu ni kama vile ni sehemu kama vile, yani kama vile ni tuseme sehemu kama vile ya kula, yani kama dining hivi tuseme, si ndio? Kama dining, lakini hakuna jumba, hakuna chochote, yani hamna nyumba popote. Ni mazingira fulani, yani unasikia la, unasikia amani, unasikia fulani humu ndani hutamani hata kurudi. Yani nilipokuja kutoka kwenye maono nikasema nini tena hapa, niko wapi? Maana nyumba ndio nilipokuwepo ilikuwa ni ya udongo. Kwa hiyo nitamani nirudi kabisa kule nilikokuwa. Haleluya. Ah, mambo ya Mungu wewe acha. Haleluya. Mungu anaanza kuonyesha kwamba wewe usije ukajiona umewini maisha haka kanyumba ni kaajabu tu. Kuna maisha mazuri, kuna vitu vizuri ninavyo hivi hapa. Haleluya. Ananizungusha, ananipeleka, ananiambia vitu vingi, ananiongelesha vitu vingi, ananieleza mambo mengi yanayohusiana sasa na mimi. Ananieleza. Tukafika hiyo sehemu sasa tukakaa wawili. Tukakaa, yani unasikia la masaa na masaa ananiambia niko kwenye maombi muda huo nilikuwa kwenye maombi nikapotelea huko huko. Hakuja kufunguka pa, ha! Niko kwenye simenti imepanguka panguka, hamna cha tiles wala nini. Haleluya. We, nilirudi kwenye maombi nikasema mimi nataka nirudi huko huko. Haleluya. Yesu apewe sifa. Sasa nikawa ni ndani yangu nikiingia kwenye maombi shauku yangu ni kupanda zaidi. Kwa hiyo nikiingia kwenye maombi siingii kwa hali ya kawaida. Nikiingia kwenye maombi naingia kwa hali ambayo yani ninatamani kabisa nifike enzini. Nifike sehemu ambayo inafika sehemu unamuona Mungu huyu hapa, Yesu huyu hapa. Yaani hata kama hutawaona kwa macho, lakini you feel utukufu wao. Unaona utukufu wao kwamba Mungu haiwezekani wewe ulizungumza na Musa na ukasema utazungumza, umezungumza na Musa kama kuliko watu wengine, kwa sababu huyu ni mtumishi wako unayempenda. Here I am Lord, speak to me more than you speak to Moses. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Mimi Mungu alinipa neema, ninamsikia Yesu, ninamsikia Roho Mtakatifu, ninamsikia Mungu Baba clearly. Akishuka Roho Mtakatifu huwa anashuka na ajenda zake, na ninajua kabisa huyu ni Roho wa Bwana. Mara nyingi sana huwa anashuka kuelekeza. Mara nyingi akishuka huwa anashuka kutufundisha tu, kutuelekeza. Roho Mtakatifu. Yesu akishuka huwa anashuka kwa namna isiyo ya kawaida kabisa, uncontrollable. Haleluya. Mimi naongea kulingana na vile ambavyo Yesu akishuka kwangu na navyomjua sasa. Akizungumza naelewa. Haleluya. Kwa hiyo niliposoma kuhusiana na Paulo, I feel what Paulo alichokutana nacho. Ndio maana hata macho yake yalipofuka. Sio kitu cha kawaida.
Yesu akishuka ashuki na nguvu za kawaida. Haleluya. Mara nyingi sana nakwambia Yesu ameshuka hapa, lakini unashindwa kuelewa kwa sababu yani uko level yako ya kiroho iko chini sana. Iko chini mno. Haleluya. Mimi nakufundisha tu ili uweze kupanda na uanze kujua sasa siri ambazo zimejificha. Mambo ya Mungu ambayo yamejificha yanayohusiana na maisha yako wewe. Haleluya. Haleluya. Nikwambie kabisa hamna mwanadamu hapa ambaye Mungu amemleta asimpe siri. Hayupo. Kila mmoja ukiamua kuchimba kama ninavyokuambia, digging, digging, kuna vitu utakutana navyo visivyo vya kawaida. Kuna mambo mazito mpaka utaanza kusema hivi nilikuwa naishi maisha gani mimi? Mbona nilikuwa napoteza muda mimi? Mbona nilikuwa naona mdada fulani hatari? Mbona nilikuwa najiona kaka mbabe? Hamna cha ubabe wala nini. Nenda kwa mbabe wa wababe ndio utajua ni jinsi gani Mungu ameweka vitu vizuri ndani yako. Asifiwe Yesu. Haleluya. Kwa ile kitu ikawa inanisaidia. Nikiingia hata dakika 3 sitaki kupoteza. Mimi mwimbaji asipokuwa na connection, I move on. Naanza kunena kwa lugha. Hawa waimbaji hapa, si unawasikia wenyewe wenyewe? Haleluya. Yaani mimi sisemei kwa Shinyanga, si mnawasikiaga waimbaji? Makanisani kwenu wenyewe mnawajua waimbaji. Mwimbaji anaanza kuimba tu anarukaruka. Twende, twende, wapi? Mko hapa hapa, hauendi popote. Anakuambia tuluka, luka, tunaruka tunaenda wapi? Tunaruka, tunapoteza nguvu, muda unaisha, narudi na njaa, sijapokea lolote. Naruka nini sasa? Haleluya. Wewe wakati unaruka basi kuwepo na kitu unakipata. Si ndio? Wewe unafikiri ukiruka nguvu haziishi? Na saa nyingine mtu umefunga unarukishwa, ruka, ruka, ruka. We! Yesu apewe sifa. Anayekurukisha mwenyewe hayuko rohoni. Anakuambia ruka, tutafika wapi? Ndio maana huwa nawaambia kuna mtu unaweza ukamwona anaimba hapa mpaka anarukaruka hivi, anarukaruka, unafikiri yuko uweponi, wala yuko mitaa ya hapa hapa tu. Anazunguka tu hapa kwenye uwanja wa mpira hapa, hajafika popote. Haleluya. Kuna mwingine unaweza kumuona hapa anaomba machozi hamna. Yuko kwenye mtaa wake, ameenda kwenye ule mtaa ambao mchepuko yupo. Ndio yuko pale, wala hata hajaenda, hajafika popote. Yuko kwa mchepuko. Sisi tunaweza kusema ingia, endelea, endelea. Unasikia kulia lia tu, hamna. Yuko tu kwa mchepuko hapa hapa. Yuko kwenye ulimwengu huu wa duniani. Haleluya. Sasa unapoingia kwenye maombi, sisi tunakaga mchepuko unaweka pembeni, condition yoyote ile, mazingira yoyote yale unayaweka pembeni, moyo mweupe. Haleluya. Moyo unakuwa nini? Mweupe kabisa, kwamba sasa hivi nikiingia ni mimi na baba yangu, my baba, my father, my only father I know, who can do no anyone can do. Haleluya. Huyo ndio nayetaka kumsikia. Kwa hiyo naomba nitue mizigo mengine ikae kando. Sasa hivi ninaingia na kwa baba yangu kuzungumza naye. Baba zenu wa nyumbani tu mkiingia, ukitaka kwenda kuongea na babako unajipanga. Saa nyingine baba wengine ni wakali. Baba mwingine mpaka ujipange, unaanza kuwaza hapa sijui naingiaje. Au nimevaaje? Naanza kujiangalia kwanza. Naenda kwa baba. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Sasa wakati unaenda kwa baba Mungu ujiangalie na wewe kwamba humu ndani kuna madude gani niyatue. Haleluya. Niyafanye nini? Niyatoe. Kwa sababu naenda kwa baba ambaye ananipa majibu. Naenda kwa baba ambaye ndiye kila kitu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo sasa unapoingia kwenye maombi, unapoimba, hakikisha unapotea. Alafu mimi nawaambia kabisa, kwa sababu mtu mwingine akija hapa akaambiwa fumba macho, anahisi kama sijui labda watumishi wanataka kufanyaje, mbona unatuambia fumba macho? Eti unakuwa unahisi hivi, si ndio? Kuna perception ni nyingi kwenye nani mambo kama haya. Kuna wengine bado akili zao za kiroho bado ziko chini, level ya kiroho iko chini. Kwa hiyo kuna mwingine anahisi kama Sasa tunaambiwa tufumbe macho, sisi kanisani huwa tufumbi macho. Mbona hapa tunaambiwa tufumbe macho? Sasa wanataka kutupaka vitu gani? Wanataka kutuletea nini? Haleluya. Kufumba macho kuna kusaidia wewe kutoka kwenye connection ya mwilini. Yaani nikwambie tu, ukiingia kwenye maombi ukaona tu hata hapa utaanza kuangalia, huu uchafu umetoka wapi? Hapa hawajafunga vizuri, wangekaza vizuri. Yaani unaanza kwenye business nyingine kabisa ambazo hazina maana, hazijakuleta wewe. Hawajafunga vizuri, wewe unayo matenti? Unayo. Sasa unaanza kuingia kwenye shughuli sio kuhusu. Tunakwambia funga macho. Ungefumba macho hapo kama unatafakari mambo ya Mungu huko ndani kwa mbele kwa mbele huko. Lakini niko hapa nasema imba hii gauni ya maruni, angeka hapa labda white kidogo. Tena kakoti mbona kafupi? Angetafuta labda hata refu kidogo linalofika hapo. Hichi mbona kama kifupi? Yaani unakuja tu taita hapa, mtaanza kuangalia. Angalia vizuri sasa hivi. Ukifika hapa uwe kwenye business nyingine. Tunaelewana? Yaani ukija hapo sasa, hawezi kutembelea viatu virefu huyo sijui. Mbona amevaa pampu sijui ni pampu hizi. Mbona mdada mrembo tu hawezi kutembelea viatu? Naweza. Haleluya. Na nini? Naweza. Kwa hiyo wewe endelea na biashara iliyokuleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yaani utakuwa unashangaa unaanza kumpima mtu mmoja baada ya mwingine. Ukitoka kwangu unaenda kwa mtumishi. Huo mkanda amezoea kwako kuvaga nyeusi, akivaga angebadilisha sasa hivi hata akavaa mkanda mwingine kidogo. Ingo afu ingo ameirudia hii. Yaani unaingia kwenye business isiyokuwa na maana kabisa, si ndio? Mnacheka kwa sababu ni vitu vipo. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Yaani utaanza kuwaza, kumbe tu nikishuka hapo chini, kumbe tu ni mfupi, tunalingana. Tunalingana, Yuko tu kawaida. Kwa hiyo ulikuwa unafikiri nikoje? Haleluya. Hivyo vitu ndio vinatufanya tunashindwa kufika wapi? Enzini. Tunashindwa kufika rohoni. Na ndio maana saa nyingine tunakwambia nenda mlimani. Kwa sababu gani? Kule mlimani hamna magari, hamna nini, kuna miti tu na ndege. Utaangalia miti na ndege mpaka unasikia sikia tu ndege kuku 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 asubuhi kuku kuku. Mwisho wake utaona ngoja tu nikae uweponi kwa Bwana. Ndege mimi hawana lolote. Si ndio? Hii miti ni sasa miti inafanya, yani si unaiona tu miti. Angekuwa anapita mdada hapa amevaa kitu gani? At least labda macho yake angekuwa na kule mlimani hamna wadada wanapita, hamna nyani anapita, ni nyani, ndege, miti. Haleluya. Kwa hiyo ukishaingia uweponi kuna mambo unaanza kuexperience ya tofauti. Ya tofauti. Ndio maana kwenye maombi ya prayer marathon ukiwa unaanza yale maombi, kuna namna unaanza kufeel. Kuna vitu unaanza kukutana navyo. Unakuta mwingine anakuambia yani nimeanza kujua kumbe Mungu ananipenda. Haleluya. Hapa kuna watu wanahisi kama Mungu hawapendi. Kwa sababu gani? Hawajawahi kufika hizo level. Wakishafika hizo level ndo wanaanza kuelewa, yani mimi sijui nilikuwa dunia gani mimi. Sijui nilikuwa wapi. Kumbe Mungu tu kumtafuta. Sasa hapo umemtafuta kidogo sana. Umemtafuta kidogo sana. Yaani kuna watumishi wa Mungu akikwambia mambo ambayo anakutana nayo kwenye ulimwengu wa roho, yaani mpaka unasema huyu level yake ikoje huyu? Level yake ikoje huyu? No. Hamna, hapa mimi nataka nipige kweli kweli. Yaani nataka nifike nijue Mungu huko anafika, watu wanafikaje fikaje huku? Inakuaje kwaje? Haleluya. Ukiingia unaweza usifike kule alikofika yule mtumishi, ila ukafika sehemu yako nyingine na wewe ya tofauti ambayo Mungu sasa anakuonyesha. Neema ya Mungu ipo na ipo kwa kila mtu, na anamfunulia kila mtu vitu vya tofauti, ili tukikutana tukasimulia, tunasema wow, this is God. Umeona mambo ya. Akija wewe na anatusimulia ya. Hey, hey, hey. Haleluya. Kwa hiyo wanawaambia watu, Mungu akikupa maono usije ukajivuna, hamna. Ni vitu ambavyo kila mtu anapewa. Yule ambaye hajapewa ni kwa sababu tu hajaamua kumtafuta. Yule ambaye hajayaona ni kwa sababu hajafanya nini? Hajaamua kumtafuta. Naposema maono ina maana hata kwenye ndoto.
Unaweza ukawa umelala ukashangaa, unapata ndoto ambazo unaona kabisa what is this? Ni aina gani ya ndoto hii? Wow. Huyu Mungu ni hatari. Unaweza ukakaa unashangaa Mungu anaanza kuflow vitu tu pa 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 pa. Mimi nilikuwa nimeandaa hapa mara nyingi sana. Yaani ninachoongeaga na nilichoandika hapa tofauti tofauti. Yaani nahangaikaga kweli na nasema Mungu wangu tena kuhubiri nini? Hii itakuwaje kwaje? Lakini ikifika hapa yani tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuko tofauti, si ndio? Tuko tofauti. Mtumishi akija hapa akianza kufundisha unamuelewa kwa namna yake, si ndio? Mimi nikianza kupiga injili hapa mnanielewa kwa namna yangu, si ndio? Yes. Lakini mimi kwenye kuandaa neno la Mungu, Mungu anaweza akanipa neno mstari huu mmoja. Mtumishi anaweza akapewa mstari mmoja na Mungu akaanza kutiririka sasa kutufundisha. Yaani kwenye huo mstari akaanza kutufundisha hiki na hiki, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Tukaandika. Mtumishi akaandika na mimi nikaandika, lakini mimi nikija hapa nikisema nianze kusoma moja baada ya lingine napoteza network, inakata. Haleluya. Network inafanya nini? Inakata kabisa. Lakini mtumishi akija ana uwezo kabisa wa mimi nilikuwa namshangaa nasema, wewe unawezaje? Mimi bwana siwezi, inakuaje? Haleluya. Kumbe ni nini? The grace of God is different. Neema ya Mungu inatofautiana kulingana na kile ulichonacho. Haleluya. Kwamba Mungu anakupa wewe hiki, Mungu anampa huyu hiki. Sasa na mtumishi akija ananishangaa, wewe mbona saa nyingine unaingia unapiga injili, haurudi hata hapa. Ukishika mic umeshika tu unaenda unaenda unaenda. Haleluya. Ni nini? Neema zinafanya nini? Zinatofautiana kulingana na nini? Calling. Haleluya. Sasa usije ukaanza kukaliza na mimi nataka niwe kama mtumishi Kole. Na mimi nataka niwe kama mtumishi Beatrice. Nikifika pale mbele, be you. Haleluya. Kuwa nani? Kuwa wewe. Jitafute na Bwana. Mtafute Bwana akusaidie ili uwe wewe mwenyewe. Sasa na ili umtafute Bwana ili wewe mwenyewe uanze kuonekana sasa. Ni hakikisha unafika hizo level unazokuambia. Hakikisha unafanya nini? Unafika hizo level tunazokuambia. Yaani sisi tunaweza tukaingia kwenye maombi kwa sababu mara nyingi huwa tunaambia hata timetable yetu mara nyingi sana. Saa 6, yani saa 6 mpaka saa 10 sisi tuko macho. Saa 6 mpaka saa 10 tuko macho. Nasema saa 6 usiku mpaka saa 10. Saa 11 tunaingia kwenye Regrabbers. Haleluya. Sasa hii saa 6 mpaka saa 10 kuna wakati inatukuta tuko, yani tuko niseme sijui vizuri, yani tuko mbali sana kiroho. Yani tuko mbali, yani kila mtu yuko kivyake vyake na Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linasema ulewe nini? Ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Yani Roho wa Bwana ndo alewe ndani mwako, ulewe Roho wa Mungu. Haleluya. Sasa ikifika hiyo level, unaonaga wale wanapokuwa wanatembea tembea hivi hawaeleweki eleweki. Haleluya. Sasa nenda sasa kwenye ulimwengu wa roho. Leo yani ndio hapo nakwambia jazwa roho, yani roho ajae, yani ifike sehemu unasema sasa ni sijielewi. Sinafikaga sehemu wale wanakuwa hawajielewi. Sio kwamba wamejazwa roho wa Bwana, pombe tu, zile chemicals zilizo ndani ya pombe zile zinawalevya mpaka akili zinafanya nini? Zinatoka. Sasa uende kwenye mambo ya kimungu kwamba roho wa Bwana ajae ndani yako, umpe nafasi afurike kwenye kila eneo, utaona jinsi ambavyo Mungu anajifunua kwako. Haleluya. Utaona ni namna gani Mungu anafanya nini? Anajifunua kwako. Yaani utashangaa maisha yako yanabadilika. Utashangaa vitu vinabadilika. Mambo unayokutana nayo ni mambo mazito mazito, vitu vizito vizito. Unajua kuna watu mnakaa unasema huyu mtu ameambiwaje kuhusiana na Tanzania? Huyu mtu ameambiwaje?
Yani sio ameambiwaje, Roho wa Bwana amefurika ndani yake. Haleluya. Akaamua kuendelea kukaa na kudig in na kuendelea zaidi. Haya, Mungu akaanza kujifunua kwake, anamuonyesha mtaa wake, anamuonyesha wilaya yake, anamuonyesha mkoa wake, anamuonyesha taifa lake. Anakuwa open hata kwenye ndoa yako anakuonyesha. Ndio maana ya kutembea rohoni. Haleluya. Sasa siku ya leo nataka mtu wa Mungu tunapokuja kufanya maombi hapa, hakikisha usije kucheza. Sijui tunaelewana vizuri. Hakikisha unafanya nini? Hauji kucheza hapa. Usije kucheza hapa. Do something, be in a serious business. Mimi nimemtafuta Bwana kweli kweli. Bwana ameonekana kwa namna isiyo ya kawaida kwangu. Yaani kuna vitu mpaka unatamani sijui, yani kungekuwa na kuna TV ya kimungu ishushwe duniani uone. Lakini mimi huyu wakati niko chuo ndo nilikuwa mvuta bangi. Walikuwa wananiita Almada. Si unamjua Almada? Walikuwa wananiita Almada kwa sababu nilikuwa muda wote niko swa swa swa. Yaani ukikutana na mimi moto muda wote. Haleluya. Sikuwahi kujua kama Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yangu. Sikuwahi kujua. Nikiwa nasoma sikuwahi kujua kabisa. Yaani nilikuwa nasema no baba ngo masuti suti, sijui nguo za Nigeria zile unakuta mtu amevaa ameshona shona shati refu mpaka hapa, mkaka ameshona shati refu mpaka hapa na suruali za vitambaa vinafanana na kakofia kama ka Nigeria hivi. Nasema hawa watakuwa ndo wanakutanaga na Mungu labda huko enzini ama kwenye ndoto, kwenye maono hawa. Mimi wacha niendelee na pombe zangu. Haleluya. Lakini siku nilipoamua sasa kukaa uweponi, Mungu alijifunua kwangu. Mimi nipo hapa kukwambia mtu wa Mungu, achana na maisha ya duniani. Umenielewa vizuri? Achana na maisha ya duniani, tunapotezwa mno. Akili huku duniani zinaonekana tunakuwa tuna kama vile tunajiona yani kama vile dunia yani ndio tumeshaifikia, maisha tumeyapatia, hamna lolote, yani ndio kwanza huko zero. Siku ukimtafuta Mungu ukakutana naye pa live, alafu akaanza kukuonyesha video ya maisha yako, utajiona kabisa kumbe ni zero. Haleluya. Sasa muda wako wa kukaa kwenye maisha yale ya zero umeisha. Huo muda umefanya nini? Umeisha. Muda wako wa kwanza kumtafuta Bwana. Mimi ningekuwa ni wewe, if I could be you. Sasa hivi nasikia hili neno la Bwana. Yaani ningekuwa wewe mimi yani naenda Chobisi kokote kutakakoeleweka. Huyu Mungu nimpate by fire, by force, mpaka kieleweke. Haleluya. Mpaka kieleweke. Achana na hao wachawi wanaosingizia. Hao wachawi hamna kitu, yani hawana lolote. Hawa wachawi tunawafyeka, tunawamaliza kirahisi, hamna kitu. Ukiwa mwilini ndio utaogopa mchawi, lakini ukishafika sehemu fulani ukakutana na Mungu ndio utaelewa kwamba mchawi hana lolote kwenye maisha. Haleluya. Na ndio maana Biblia ikasema usimwache mwanamke mchawi aishi, kumbe una uwezo wa kummaliza. Haleluya. Kwa hiyo sio wa kumwogopa mchawi. Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na huku Shinyanga kunasemekana kuna wachawi
wengi.
Sisi sasa tumeletwa kwa ajili ya kumaliza wachawi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tumeletwa kwa ajili ya kufanya nini?
Kumaliza wachawi.
Yaani Mungu ametuanoint kwa ajili ya taifa la Tanzania mkoa kwa mkoa, kuhakikisha watu wa Mungu wanafunguliwa na wanamtumikia Mungu. Sio kutumikia miungu. Leo tunakutangazia hapa Shinyanga, utafunguliwa na utamtumikia Mungu.
Amen.
Kazi ni kwako wewe kuwa tayari.
Amen.
Ni wewe mwenyewe kufungua moyo wako.
Amina.
Kwamba leo na kama uko tayari tutakuvuta tu. Haleluya.
Amina.
Utakuvuta kwa nguvu ukamtumikia shetani wa kazi gani? Umeshamtumikia miaka 29 imetoka, imetosha. Miaka 30 imetosha. Miaka 25 imetosha. Muda wako sasa hivi ni wa kumtumikia Mungu, Mungu apate faida.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ninakwambia kabisa utakapoanza Kukaa na Mungu vizuri. Hii Shinyanga tukija kwa mara nyingine tunakuta Shinyanga tofauti.
Amen.
Utakuta Shinyanga ya tofauti kabisa.
Amina.
Nimesema hautakiwi kusema unasema una mfalme wa wafalme alafu unaishi maisha ya ajabu ajabu. Change that perception. Toka kwenye hayo maisha. Huwezi ukawa na Yesu alafu ukawa unaishi maisha ya ajabu ajabu. Ni lazima ubadilike. Haleluya.
Amen.
Yaani inamaanisha wakati unaendelea kumtafuta Bwana, change your attitude. Badilisha mtazamo wako kwamba mimi ninaye mfalme wa wafalme, alafu naishije maisha ya hivi hivi? No, lazima kuna kitu kina miss. Something is missing. Kwa hiyo lazima nihakikishe namtafuta ili nianze kuishi maisha ya kifalme.
Amen.
Nikiamuru inakuwa. Mfalme kazi yake ni kuamrisha. Haleluya.
Amen.
Mfalme ana mandate, ana authority, ana mamlaka. Akisema ninataka ile ndege leo isipae, haipai.
Amen.
Akisema leo ninasema barabara fulani Shinyanga ifungwe, inafungwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tunaye mfalme wa wafalme, ya kwamba tukitamka wachawi wote Shinyanga wanakufa, watakufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba watu wa Mungu Shinyanga lazima wakombolewe, wanakombolewa.
Amen.
Hii ni mamlaka inatoka juu.
Amen.
Imekuja na sauti kutoka wapi?
Juu.
Ardhi ya Shinyanga na isikie, anga la Shinyanga na isikie, hali ya hewa ya Shinyanga isikie, watu wote wa Shinyanga wasikie neno la Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa jifunze kukaa kama Yesu. Haleluya.
Amen.
Ewe na maana mtu mwingine anasema nikae kama Yesu mimi nitaweza. Kukaa kama Yesu nitaweza. Unaye Yesu ndani yako usiweze kwa nini? Kwa nini usiweze? Nini maana ya kuwa na Yesu ndani yako? Yesu anataka awe ndani yako na wewe uwe ndani yake ili uweze kuoperate, sio kidunia. Uoperate kwa namna ya kinini? Kiungu. Yaani kama vile ambavyo yeye alikuwa na operate. Na ndio maana akasema ya kwamba kwenye neno lake akasema kwamba tutafanya vitu, tutafanya mambo zaidi ya yale aliyoyafanya. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Biblia kuna vitu vingi ambavyo amefanya Yesu. Sasa tunatakiwa kufanya zaidi ya vile ambavyo vimefanywa na Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati anazungumza hivyo, sio kwamba kuna mwingine anayefanya, ni huyo huyo anakuja kwa namna ya Haleluya.
Amen.
Anakuja kwa namna ya kunitumia mimi na wewe ili afanye zaidi ya yale aliyoyafanya.
Amen.
Ndio tofauti wa Mungu na mwanadamu. Kwamba sasa Mungu atajulikana kwa namna nyingine kabisa, kwa utofauti kabisa, kwamba kumbe Mungu mambo yake ni ya hivi, mwanadamu mambo yake ni ya hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujaokoka leo, tukiita watu wa kuokoka, amua kuokoka, badilisha njia. Change what? Your ways, change your direction. Amua kutafuta njia iliyo bora, ili tunapoingia kuomba, hakikisha Mungu akitoka, tunapotoka hapa unaanza kuliishi kusudi la Mungu. Unaanza kutembea kwenye kusudi la Mungu.
Amen.
Mara nyingi napenda kumtolea mfano Yusufu. Yusufu alikuwa tu ni kama mimi na wewe. Wakati anapewa maono, wakati anapewa ndoto, alikuwa kama mimi na wewe. Ana maisha ya kama mimi tunavyoishi na wewe, kawaida, mwanadamu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Lakini aliamua kuyashikilia maono yake na kuamua kuendelea kumcha Mungu. Ndio maana Yusufu wakati anaenda kule kwa Potifa, yule mwanamke anamfuata, Yusufu aliamua kukimbia, alikimbia zinaa. Anamaanisha nini? Aliamua kulichukua neno la Mungu. Neno la Mungu linamwambia ikimbie zinaa. Yeye ni mcha Mungu, akaamua kuikimbia zinaa. Kwa sababu gani? Kuna sehemu alikuwa anaiona. Kuna vitu ambavyo Mungu alishazungumza naye kwenye ndoto. Kwa hiyo hataki kwenda kinyume na Bwana. Anataka kwenda njia ya Bwana anayompeleka. Haleluya.
Amen.
Kwa unapotoka mahali hapa, kama ni zinaa ikimbie. Ni nini?
Kimbie.
Ikimbie. Haijalishi unapita kwenye situation gani. Yusufu alitokea gerezani akawa waziri. Na ndio ilikuwa njia yake. Alipita kwenye njia, kwenye mapito magumu kweli kweli. Lakini hayo mapito aliyopita, hayo majaribu ambayo leo wewe unapitia ni majaribu madogo kuliko yale ya Yusufu. Haleluya.
Amen.
Lakini Yusufu hajamwacha Mungu wake. Wewe unapitia jaribu gani sasa hivi hilo dogo unalopitia?
Yusufu aliwekwa kwenye birika, katoka hapo anapelekwa tena kusingiziwa amebaka mwanamke, anatoka hapo anapelekwa gerezani. Wewe umeshafika hata gerezani? Haleluya.
Amina.
Umeshafika popote pale ambapo Yusufu amefika? Kuna majaribu ambayo umeyapitia mazito kama ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ibrahim anaambiwa toka katika taifa hili, nenda katika taifa lingine ambalo nimekupa, huko ndo kuna urithi wa kwako. Akachukua vitu vyake na watu wake, asijue anakoenda. Haleluya.
Amina.
Kwa imani Ibrahim akaondoka asijue anakoelekea. Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alienda na leo ndo baba. Baba wa mataifa tunamsoma. Ahadi zake ndio hizo ambazo tunaziangalia kila wakati. Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa wewe unalia, yani mimi majaribu, yani mimi majaribu, yani majaribu ndio yamekufanya umwache Mungu wako. Na Biblia iko wazi, inasema jaribu lolote linapokuja linakuja kulingana na imani ulionayo. Kama imani yako ni ndogo, hilo jaribu limekuja kulingana na imani yako ulionayo. Ina maana unapaswa ulishinde.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Chochote kinachokuja, hiyo ni maneno, hiyo umesemwa, uwe umeambiwa vitu vya aina gani, lolote lile linalokuja, yani ndani yako usema mpaka limekuja kwangu, Bwana amejua nitaweza kufanya nini, kuliweza hili. Kwa hiyo pambana, hakikisha unatoka hapo, usikae unalialia siku na siku. Na nishawaambia watu, mtu unafiwa na baba, unafiwa na mama, mwaka imeisha, miaka imeisha, kwenye status umekaa tu unatuandikia rest in peace daddy, si alisha rest. Haleluya. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Injili ngumu hii. Mimi nawaambia kabisa, nawaambia Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, waache wafu wazike wafu wao. Tunajua ni maumivu, alikuwa anatupenda, alikuwa na sisi, alikuwa anatujali. Muda wake umefika, kaondoka. Tunafanyaje? Tunarudisha maisha nyuma. Life has to go. Na Yesu yupo ambaye ndio uzima wetu. Baba yako sio uzima, mama yako sio uzima wako. Let everything of the past go. Alafu wewe uendelee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Achana na habari kila siku unatuandikia rest in peace. Tukupe mchango kila siku. Lambi lambi tulishatoa. Lakini bado unatuandikia rest in peace. Tunakuwa tuna kwenye matata tunajiuliza huyu anataka lambi lambi ya pili au nani tena ame rest in peace. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakupa injili ngumu sasa hivi, yani hata tuonee huruma. Mimi yani nikuonee huruma ya kazi gani wakati wewe ndio unajichelewesha? Mtu yoyote anayejionea huruma hawezi kufika popote. Haleluya. Ukikaa unajionea huruma hutafika popote. Yaani ukikaa muda wote, oh my daddy if you could be here. Yaani sasa hivi ningekuwa nimeweza kusema London. Unajichelewesha, Yesu yupo London, utaenda tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama baba yako hayupo, kama imeandikiwa London utaenda. Hata kama baba yako hayupo, Yesu yupo atakupeleka.
Amina.
Sasa achana na habari za sijui my sister alikuwa ananisaidia, you know and that and that. Haya, sister hayupo, Yesu yupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nakwambia kila wakati usidepend kwa ndugu. Wameletwa tu tuishi nao, tukae nao, ni jamii. Haleluya. Ni jamii ya kukaa nao tupige stori, haya, tupotezeane muda hapa duniani lele, lakini kuna serious business ambayo tunapaswa kuiangalia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hey, nimeamua kusema na wewe ambaye kila siku unaposti kwenye status rest in peace, rest in peace. Toka ame rest in peace ndio nani? Maisha yako yaendelee. Haleluya.
Amen.
Haijalishi hata kama amekufa jana. Unajua mimi Yesu nampenda. Alikuwaga ni mweupe tu. Anakuambia sasa Yesu alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake leo angekuwa anakuambia ungeelewa. Yaani umefiwa na baba yako, umetoka kwenye kufa. Alafu anakuambia hey, nasema hem njoo, njoo, njoo ongozana na mimi. Unamwambia ngoja nikazike baba yangu amekufa. Anakuambia hey, acha wafu wazike wafu wao. Haleluya. Utamuelewa? Utamuelewa? Na ndio uzima sasa huo umekujia. Maana sisi tunakaga tunasema yani huyu anakosa hata maneno ya hekima. Haya Yesu anakuambia acha kumzika baba yako twende. Haya hiyo sio hekima. Na amejawa na hekima zote zimetoka kwake. Anamwambia Petro, rudi nyuma shetani. Mimi leo nikwambia wewe rudi nyuma shetani. Hautaondoka hapa. Haleluya. Nasema huyu mtumishi ana matatizo huyu, naona hajakaa vizuri. Huyu mtumishi anaenda kimwili sana, sio kimwili. Yesu alimwambia Petro rudi nyuma shetani, alikuwa kimwili. Yule ni Mungu kashuka, kafanyika mwili. Haleluya.
Amina.
Anakutoa sasa kwenye hali ya kimwili, akwambie Wewe uko mwilini. Yaani sisi ndo tunajifanya sasa tuko rohoni, Yesu yuko mwilini. Anamwambia Yesu, unasema rudi nyuma shetani. Yaani unaanza kumkosoa Yesu. Rudi nyuma shetani. Haya, huyu atakuwa yuko mwilini, huyu sio mtumishi wa Mungu, yuko mwilini. Yesu sasa ndo alikuwa rohoni. Anawachana sasa, anampa sasa Petro. Yaani ili Petro aelewe kwamba wewe uko mwilini. Uelewe nina safari yangu ambayo nimeshapangiwa. Alafu wewe unaanza kuniambia wewe nakupenda, tutakaa pamoja na hamna chochote kitakachokufika mbele yako. Wewe hujui. Mimi najua kitakachokuja mbele yangu, alafu unaanza kuniletea stori zako. Rudi nyuma shetani. Tayari kuna roho imeshaingia ndani yako inayotaka kunizuia. Haleluya.
Amen.
Anamuelewesha sasa, yuko rohoni hapa. Petro anang'ang'aa macho kama unavyong'ang'aa macho sasa hivi hapa. Naelewesha kwa sababu huko mwilini unaona kama mbona nateswa. Huyu dada mbona anaanza kutusema sisi tuliofiwa? Nakupa ukweli, toka mwilini njoo rohoni utaelewa. Haleluya.
Amina.
Toka mwilini njoo rohoni utafanya nini?
Utaelewa.
Yes, maisha lazima yaendelee. Kuna kusudi ambalo umebeba. Haujaletwa kwa ajili ya dada yako wewe.
Amina.
Haujaletwa kwa ajili ya baba yako kwamba babangu akifa mimi maisha yangu ndio yameishia hapo. Mbona unaishi? Haleluya.
Amina.
Mbona unafanya nini?
Unaishi.
Si unatembea? Si unatembea? Kwamba na wewe labda amekufa na wewe ungekufa. Lakini unatembea. Kwa hiyo kama unatembea, hata kama akiondoka mume wako, hata kama akiondoka mke wako, you need to be with Lord. Haleluya.
Amina.
Na sio mpaka wafe, yani hapa hapa. Uko nao, mnakaa nao, hakikisha Yesu ndio kila kitu kabla ya yoyote yule.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani hilo ni kitu unachotakiwa kujifunza, mtu wa Mungu. Ni jambo ambalo unatakiwa kujifunza. Watu wawili ambao wanaenda pamoja rohoni, wanaotembea pamoja rohoni, ni rahisi kunia mamoja. Haleluya.
Amina.
Mimi na mtumishi tungekuwa wote ni watu wa mwilini, tusingeweza kufanya hii kazi pamoja. Jana nilikuwa nawafundisha wale wake, naambia kila mmoja ametoka kwao, ana maisha ya kwao, tumekutana tu hapa, Mungu katuleta kwa ajili ya kazi yake. Mission ni ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Na Mungu anataka kutoa perception za watu, kwa sababu kuna watu wengine akili zao wanahisi kwamba kutumika unatakiwa utumike mme na mke peke yake. Mkitumika wadada wawili, hiyo ni kuna shida hapo, kuna shida. Haleluya.
Amina.
Wewe ni Mungu. Wewe ndio umetuita. Haleluya. Unampangia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha kukalili. Acha kukalili. Wapi pameandikwa kwamba wadada hawatakiwi kutumika wawili? Wapi pameandikwa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anataka adhihirishie ulimwengu juu ya matendo yake makubwa. Wewe hujui njia zake, huelewi matendo yake, huelewi anataka afanye vitu kwa namna gani. Do you get that point? Kwa hiyo ametuweka pamoja, kila mtu akiwa ametoka kwao, mtumishi ametoka kwao, mimi nimetoka kwetu, hatujuani, tukakutanishwa na Mungu hapa. Bila kuwa rohoni tusingeweza kukubaliana kufanya kazi ya Mungu wote.
Amina.
Bila kuweza kukaa na Mungu pamoja tusingeweza kukubaliana leo kufika hapa. Kwa sababu kila mtu ana karakta zake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana tunapaswa kuhakikisha tunatoka mwilini tunakuwa rohoni ili tuweze kunia mamoja. Na ndicho alichokuwa anakifanya Yesu kwa wanafunzi. Alikuwa anawasaidia watoke mwilini. Anawasaidia, mawazo yenu nyewe bado hamjajua kitu ninachokiwaza mimi. Mkuu unasema ukiondoka unaondoka unaenda wapi? Mbele wanamuuliza kwa sababu haelewi. Anawaelewesha sasa. Anawatoa kwenye maisha ya kimwili, anawaleta rohoni. Haleluya. Mpaka ile siku ya mwisho inafika walimuelewa. Na ndio maana tuone wanafunzi wanagombana sehemu yoyote kwamba mimi Petro, mimi sijui nini nini. Haleluya. Haikuja kutokea tu kwa nani? Wakina Paulo huko. Lakini hawa wanafunzi 12 waliokuwa na Yesu wale 70, hatusikii kwamba hapa kulikuwa kuna shikana shikana hapa. Hayo hizi ni stories zimekuja kutokea sasa hivi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani?
Amina.
Tuna watumishi wa Mungu wengi sana wanaoenenda kimwili. Akikuona unachomoza, huyu sio wa Mungu. Nani wa Mungu sasa? Nani huyo? Kwa hiyo hii dunia itaongozwa na mtumishi mmoja peke yake au watumishi wawili peke yake, kwamba wengine hawajaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuweka sawa ili siku ya leo unapotoka hapa Mungu akikwambia nimekuita, chochote kisikurudishe nyuma.
Amina.
Mungu anakuambia niko kwenye nafasi yangu hii hapa, kisikurudishe nyuma chochote.
Amina.
Lazima utakuja na maneno, lazima utakuja na vitu vingi vya kukutoa kwenye nafasi. Be ready for everything. Kaa na Bwana, nenda.
Haleluya. Toka mwilini nenda rohoni ili uweze kupambana, uweze kuhakikisha unafikia makusudi yako ambayo Mungu amekutaka uyafanye. Haleluya. Kuna vitu vikubwa ambavyo unatakiwa uvifanye hapa. Usiondoke duniani hujavifanya kwa namna yoyote ile. Fight. Hakikisha unajua kusudi lako. Yaani ukilala usiku hujalijua kusudi lako, lia garagara. Sio unalia kwa sababu umekosa mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unalia kwa sababu umekosa mke. Lia garagara, silijui kusudi langu. Your position, your life. Ukijua nafasi yako, maisha yako yako hapo. Mume wako yuko hapo, mke wako yuko hapo, chakula kiko hapo, vitu vyote viko hapo. Hicho ndio unachotakiwa kukililia, sio vitu vingine. Haleluya. Yesu apewe sifa. Amina. Ninaamini umelielewa neno siku ya leo. Kulingana na Roho Mtakatifu alivyotaka twende. Ninaamini umelipokea. Nenda kalifanyie kazi. Haleluya. Amen. Unapotoka hapa, hakikisha kama ni kondoo uliyepotea unarudi wapi? Zizini, unarudi kundini. Yaani kama hujaokoka, hakikisha unaokoka.
Pigeni makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wangapi wameelewa Roho Mtakatifu aliposema nao siku ya leo na wanaenda kubadilika? Huyo ndo Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu ana watu, si ndio? Mungu ana watu eh? Umeona eh? Mungu ana watu. Lakini anaweza kumtumia yoyote ule ambaye yuko tayari. Kuna watu mna vitu hapo. Haleluya. Kuna watu mna vitu vikubwa hapa lakini bado vimelala. Kwa nini bado hamjaamua kudig, hamjaamua kumtafuta Mungu, hamjampa Mungu nafasi? Haleluya. Amina. Mtumishi ameongea vizuri sana hapa, tunaamini watu mnaenda kubadilika sasa. Amen. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili
Mno mno, na ana msimamo na ana ujasiri, na ndio maana amefika hapa leo. Neema ipo, lakini bidii yako iko wapi? Kama unapenda usingizi namna gani Yesu atajifunua kwako? Kama unapenda kula namna gani Yesu atajifunua kwako? Kama unapenda dunia ni namna gani Yesu atajifunua kwako? Kama hauna ujasiri ni namna gani utaweza kuenenda? Kwa ni maamuzi binafsi. Mungu ana sehemu yake ya kufanya, watumishi mbalimbali wana sehemu yao ya kufanya, lakini wewe mwenyewe una maamuzi binafsi. Ndio inaitwa free will. Mungu ameweka free will kwa kila mtu. Uamue unataka kufanya nini, uamue njia unayotaka kuiendea, lakini anakushauri, anakuambia choose life. Kwa hiyo maamuzi yanatoka kwako. Amua leo kubadilika, usiwe mtu wa kawaida. Amen. Amina. Tunaenda kwenye ibada ya sadaka.
Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, nenda, nenda. Nenda, nenda, nenda. Nenda, mwambie, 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 mwambie jemedari. Yes, nenda, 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 nenda. Nenda, zidi moto, moto, moto. Achia kwenye vifua, kwenye vifua. Moto, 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 moto. Wachawi. Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikalipe, ikalipe, ikalipe.
Familia yako umegusa, kazini kwako, wanaozuia mambo yako umewagusa.
Sheki, tunamweka huru, tunamweka huru kwa jina la Yesu.
Piga, piga, maliza, maliza, maliza. Yesu, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, tunatuma moto, malango ya ndoto, malango ya ndoto, malango ya ndoto, malango ya ndoto, kwa jina la Yesu.
Moto, moto, moto kwenye malango ya ndoto, malango ya ndoto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, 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 moto.
Pie, nataka nikuone.
Anapita, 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 ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Yesu pita, Yesu pita, na nguvu zako, nguvu zako kule baharini, kwenye mapango mito, kwa jina la Yesu.
Jini la Baba tunavunja agano lote la kipepo, agano ya kipepo, agano ya kipepo, fire, fire,
Endelea, usishangae, usishangae mwingine.